Hii ni Mshani Wellness, karibu sana. Hakikisha una subscribe kwenye chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata arifa ya masomo mbalimbali yanayohusu
afya, urembo, malezi pamoja na mahusiano. Karibu sana. Katika video hii tutaangazia faida za mmea tiba wa bamia. Utapata kujifunza ni kwa namna gani unaweza ukatumia mmea huu kama tiba ikiwa unasumbuliwa na changamoto mbalimbali za kiafya. Utapata kufahamu jinsi ya kuandaa mmea huu ili kunufaika na faida hizi. Ungana nami mpaka mwisho wa video hii ili upate kujifunza na kutambua mambo mengi kuhusu mmea huu wa bamia. Karibu sana. Faida ya kwanza ya mmea tiba wa bamia, inasaidia kutibu tatizo la kupata choo ngumu ama kukosa choo kabisa. Chakula hiki kina kiwango kikubwa cha nyuzinyuzi, ni viambata ambavyo husaidia kuimarisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Mbali na kuwa na kiwango kikubwa cha ufumwele ama nyuzinyuzi, bamia pia ina kiwango kikubwa cha kemikali iitwayo mucilage. Kemikali hii imeonyesha kuwa na msaada mkubwa sana katika kuimarisha mjongeo wa misuli inayounda mfumo wa chakula kwa ujumla. Kwa hivyo, kwa mtu anayesumbuliwa na tatizo la kupata choo ngumu au kukosa choo, matumizi ya bamia kila siku yanaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwake. Faida ya pili ya bamia ni kutibu na kukulinda dhidi ya magonjwa yanayoshambulia mfumo wa mzunguko wa damu. Ndani ya bamia kuna kemikali za quercetin na rutin. Kemikali hizi zimeonyesha kuwa na uwezo mkubwa wa kuimarisha afya ya mzunguko wa damu. Kwa watu ambao wanasumbuliwa na tatizo hili ama watu walio katika hatari ya kupata matatizo ya mfumo wa mzunguko wa damu kama vile shinikizo la damu, shambulizi la moyo ama kiharusi, wanaweza kutumia bamia kila siku kama sehemu ya tiba na kinga dhidi ya maradhi haya. Faida ya tatu ni kwamba bamia ina msaada mkubwa sana kwa watu ambao wako katika harakati za kupunguza uzito. Kama ilivyo kwa ndizi, bamia pia inakusaidia kukufanya ujihisi umeshiba kwa muda mrefu, kwa hivyo inakuepusha kula chakula kingi kwa wakati mmoja. Lakini pia inakusaidia kupunguza uzito bila shuruti ya kuchagua vyakula. Kwa hivyo matumizi ya kila siku ya bamia ni msaada mkubwa sana kwa watu ambao wako kwenye mpango wa kupunguza uzito. Faida ya nne ni kwamba bamia ni rafiki mzuri wa ngozi yako. Bamia ina kemikali za catechin na epicatechin, kemikali ambazo zina uwezo mkubwa wa kuondoa sumu za mwili, hasa zile zinazoathiri ngozi yako. Kwa hivyo matumizi ya kila siku ya bamia kwa kula ama kupaka yanaweza kuwa na msaada mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba ngozi yako inabaki kuwa yenye afya na yenye muonekano unaovutia muda wote, na hivyo kukupunguzia kasi ya ngozi kuzeeka. Faida ya tano ya bamia, inasaidia kuimarisha kinga ya mwili. Bamia ni miongoni mwa vyakula vyenye kiwango kikubwa cha vitamini C, zinki pamoja na glutathione. Kemikali hizi husaidia kuimarisha kinga ya mwili na kukukinga dhidi ya maradhi mbalimbali ya mwili wako. Kwa hivyo matumizi ya kila siku ya bamia yanatosha kuupatia mwili wako kinga madhubuti dhidi ya maradhi na matatizo mbalimbali ambayo yanaweza yakaathiri mwili wako na afya kwa ujumla. Tumia bamia kadri uwezavyo, kwa kukaanga ama kwa kuchemsha, vyote inaweza kuwa na msaada katika mwili wako. Faida ya sita, bamia ni chakula muhimu kwa watu wenye kisukari. Vyakula vyenye nyuzinyuzi husaidia kurekebisha sukari ya mwili kwa kuimarisha mwitikio wa homoni za insulini ambazo ndio hurekebisha kiwango cha sukari katika damu. Bamia pia ni miongoni mwa vyakula vyenye nyuzinyuzi kwa wingi. Kwa hivyo matumizi ya bamia hukusaidia kuleta nafuu kwa wagonjwa wa kisukari, lakini pia kinga dhidi ya ugonjwa huu hatari. Faida ya saba, bamia inaimarisha afya ya ubongo. Bamia ni chanzo kizuri cha virutubisho vya folic acid, virutubisho ambavyo husaidia kuimarisha utendaji kazi wa ubongo na hivyo kuongeza uwezo wa ubongo kufanya kazi, ikiwemo kuimarisha kumbukumbu. Kwa watu wanaosumbuliwa na tatizo la ugonjwa wa kusahau au watu walio na umri mkubwa kuanzia miaka 45 kuendelea, matumizi ya bamia mara kwa mara yanaweza yakasaidia kuimarisha afya ya ubongo na kuongeza kiwango cha kumbukumbu na hivyo kuwakinga ama kuwachelewesha dhidi ya tatizo la kupoteza kumbukumbu. Hizi ni faida kuu saba za bamia ambazo unaweza kunufaika nazo ikiwa utatumia chakula hiki mara kwa mara. Unaweza kutumia bamia kwa kuchemsha, kutafuna au kuponda zikiwa mbichi. Kama umefurahia na umejifunza kitu kupitia video hii, usisite kulike, kushare na kusubscribe kwenye chaneli yetu kwa masomo mazuri zaidi. Thanks for watching. See you next time.